Kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Kisha bonyeza alama ya kengele kwa habari kem kem. Tanza TV, popote tunakufikia.
Naitwa Ali Abdalla Makwiro, ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM mkoa wa Dar es Salaam, lakini kwa sababu unatokea wilaya ya Temeke, basi katiba yetu inaniruhusu mimi kuingia katika kikao cha halmashauri kuu ya CCM wilaya ya Temeke ambacho ndo kimsingi ndo tupo hapa. Ya awali ya yote, kwanza pende kumshukuru na kumpongeza mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa utekelezaji mzuri wa ilani ya Chama cha Mapinduzi anayoendelea kufanya nchi nzima, halikadhalika na mkoa wetu wa Dar es Salaam. Leo Mheshimiwa mkuu wa wilaya amewasilisha utekelezaji wa ilani toka mwaka 2022 hadi 2023. Kimsingi Chama cha Mapinduzi au serikali wilaya ya Temeke ngazi ya serikali halikadhalika na chama wamefanya mambo makubwa sana. Tumeona mambo kwenye masuala ya elimu, zaidi ndani ya mwaka mmoja zaidi ya bilioni 10 imewekeza katika kutekeleza miundombinu ya elimu kwa upande wa sekondari, lakini kwa upande wa shule za msingi zaidi ya bilioni 7 zimetumika ndani ya mwaka mmoja katika kuboresha masuala ya miundombinu, dawa na kadhalika. Barabara na nini, ndani ya mwaka mmoja zimetumika zaidi ya bilioni 23. Sasa hizi hela zote zinatoka serikali kuu na serikali ya wilaya imesimamia vyema, na nina uhakika hivi vitu vinaendelea. Sisi kama chama tumeanza kufuatilia huu utekelezaji kwa sababu mwakani kama mnavyofahamu sisi tunajipanga kuhakikisha kwamba tunarudisha mitaa yote iliyokuwepo wilaya ya Temeke, lakini pia uchaguzi unaokuja mwaka 2025 tunategemea kurudisha kata zote za ndani ya Chama cha Mapinduzi na majimbo yetu. Kwa hiyo ni vyema kuangalia tumeshafanya nini hadi sasa hivi, tumeshatekeleza nini. Kwa hiyo kimsingi hadi sasa hivi tunaendelea vizuri, serikali ngazi ya wilaya inafanya vizuri kupitia mkurugenzi, mkuu wa wilaya, madiwani na mamea wanafanya vizuri. Kwa hiyo kilichobaki ni sisi wanasiasa kwenda kuambia wananchi, na tumejipanga kwa hilo. Inshallah Mwenyezi Mungu akijalia, tukifika salama mwakani tutatetea mitaa yetu mkoa mzima, tutatetea kata zetu, alikadhalika na 2025 mkoa wa Dar es Salaam uwe mkoa wa kwanza utakaoongoza kura za Mheshimiwa Rais. Nashukuru sana.